Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Dr. Samuel Magesa, ndio mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma. Na mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 7 majira ya saa, ilikuwa ni saa za saa 6 na dakika kama 50 hivi jioni, mchana sorry, tulipokea mwili mmoja pamoja na mwili mmoja wa maiti mmoja na pamoja na mwili wa majeruhi mmoja, ambapo huyu majeruhi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni miaka kama 30 hivi, na lakini huu mwili ambao ulikuwa umepotea, ambao ulikuwa ni maiti, ulikuwa ni around miaka 90 na zaidi. Na kwa taarifa tu za awali, katika uchunguzi wetu wa awali juu ya huu mwili ambao tuliopokea, ambao ulikuwa ni wa bibi kizee, naweza nikasema hivyo, ambao taarifa za uchunguzi za awali zilionyesha kwamba alikuwa na majeraha katika mwili wake ambao pengine alikuwa amesababisha na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali kidogo ya mwili wake. Kwa hiyo pengine sababu za kupelekea mauti yake inaweza kuwa ni kuvuja kwa damu nyingi kutokana na hayo majeraha aliyokuwa ameyapata. Kwa hiyo kwa uchunguzi wa awali ndio sababu ya. Lakini pia huyu kijana ambaye pia tulimpokea, yeye alikuwa pia amepata majeraha sehemu zingine za mwili ikiwemo kichwa na sehemu baadhi ambazo zilikuwa zinakuwa kama zinavuja damu, ila tulifanikiwa kumpatia huduma na huduma zingine ambazo alikuwa anaendelea nazo na tulimlaza wodini. Na sasa hivi taarifa tulionayo ni kwamba anaendelea vizuri, ila kuna uchunguzi bado utaendelea jinsi tutakavyokuwa tunaendelea kumhudumia.
Kwa sasa hivi nilivyofika nimekuta tukio, huyo bibi kakatwa hapo, kakatwa kichwani, yani inasikitisha sana kusema kweli.
Tuanze na majina.
Kama mwananchi wa Kikuyu, yani inasikitisha sana, nimeumia sana.
Ni mara ya ngapi matukio kama haya yanatokea katika eneo lenu?
Mimi ndo mara ya kwanza tangu nimehamia hapa. Sijawahi kuona.
Yanakosesha kwa tukio ambalo linatokea leo, inawapa picha gani kwa siku zijazo?
Tunaogopa sana. Tunaogopa sana kusema kweli. Tunaogopa sana. Ni tukio la kusikitisha sana, bibi kama huyo, yani mtu mzima, yani bora hata angeongea basi na mtu hata anayeeleweka. Bibi kikongwe, mtu mzima, yani inasikitisha sana. Roho inaniuma. Roho inaniuma sana.
Nilikuwa nimelala na kurupuka sema kelele. Kisa ni nini? Naambiwa kisa ni mboga za majani hizi hapa. Kaambiwa atoe shilingi 200 ili achume mboga, kakata, akashindiwa kata, akashindwa kutoa hela. Kampiga bibi yetu mapanga.
Nani huyo?
Yohana.
Yohana ni nani hapa?
Yohana ni mtu hapa mtaani.
Kuja kuomba hizo nazi.
Alikuja na panga huyo kaka, anakuwa kidogo.
Tutazungumza na wewe.
Akaomba kwamba nataka nichungue hizi nazi. Bibi akamkataza akasema utaanguka kutokana na shida yako. Ye huyu kijana huaga na shida. Akasema utaanguka, yani ndo kisa ndo akaanza huaga na kifafa.
Ni kweli tukio hilo lipo ambalo ni la mauaji, lilitokea kule ni mtaa wa Ngasa Kikuyu, ambapo mama mmoja mtu mzima ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kama 95 hadi miaka 100 aliuawa kwa kupigwa panga maeneo mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kichwani na kwenye maeneo ya mkono. Na mtuhumiwa ambaye pia tayari ameshakamatwa, mtuhumiwa huyo anaitwa Yohana Luhanga, tayari tunaye, na baada ya kufanya tukio hilo wananchi wenye hasira walimchukulia sheria mkononi na yeye akawa amemjeruhi vibaya kwenye mwili wake. Kwa hiyo tayari mtuhumiwa yupo na yeye alikuwa amepelekwa hospitali na taratibu zinaendelea ili basi zikishakamilika basi mwisho wa siku na yeye pia aweze kufikishwa mahakamani. Chanzo inasemekana baada ya huyu mtuhumiwa Yohana kufika kwa yule mama aliomba makuti pale kwa yule mama kwamba aweze kukata makuti, na baada ya hapo yule mama alimwambia kwamba hawezi kuifanya hiyo kazi peke yake, atafute wenzie ndio waje wafanye wakati hayo makuti. Na hiyo tu hali baada ya yule mama kumwambia tu hivyo ndio ikapelekea huyu mtuhumiwa Yohana kupatwa na hasira na kuanza kumcharanga huyu mama mapanga maeneo mbalimbali ya mwili wake.
Wito wangu tuendelee kufanya mashirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwenye jiji letu la Dodoma kama ambavyo tayari sasa hivi umepungua. Lakini na watu wengine kama akina Yohana, watu ambao wanaamua kuchukua sheria mkononi na kuwajeruhi watu wengine. Watu tujaribu kuzungumza na watu wetu, tujaribu kuzungumza na ndugu zetu, ili basi wao wanafanya matendo mema na pia wajaribu kumwogopa Mungu kuwafanyia ukatili hasa akina mama watu wazima.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.